Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu tena. Mimi naitwa Lee CK, niko na Zakwisha De La Cruz.
Okra.
Yeah, so kazi yetu ni moja tu siku ya leo ni kukuletea review ya video ya Mbosso.
Oh yeah.
By the way, nafahamu watu wengi sana tumeona kwenye comments wakisifia, lakini pia ukiachana tu na video, maudhui ya nyimbo ambayo Mbosso ameimba ni kitu ambacho ni cha kitofauti.
Mm-hmm. Sure thing.
Unajua mimi nilivyoisikiza hii nyimbo Amepotea, nikajua labda anaongelea kuhusiana na labda ni msanii amepotea kimziki, nikajua labda pia ni yeye anajipresent kama ni mtu ambaye labda amepotea, watu amesikiza maoni ya watu labda amepotea Mbosso amefanyeje, yani kama anajizungumzia yeye kwenye career yake ya muziki.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mimi nilihisi anamtafuta demu ambaye amepotea.
Sasa na ukisikiliza first, yani kuanzia dakika ya kwanza, I mean sekunde ya kwanza mpaka 30, hauwezi gundua ni kitu gani anachokiongelea.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini alikuja kufunguka kwamba amezama, sasa amenichanganya sana. Mbosso yo
Wazee wanamtafuta, he's the most wanted. Kama unafahamu Mbosso sasa hivi yuko wapi, familia yake jua kwamba inamtafuta right now. Sawa.
wameenda mpaka kwa mganga familia.
Yes.
Bonge moja ya video ambayo imeshutiwa na idea imekuwa ni kali mpaka sasa hivi na watazamaji zaidi ya 429,000 ikiwa na siku moja tu.
Yeah. Oh yes. Yeah.
Kubwa sana hii.
Yeah. And I just love kitu ambacho Mbosso amekifanya.
Yeah.
Tunafahamu, I mean, WCB wakiwa wanaachia ngoma, lazima kuna vile vi challenge, lazima kuna katiza fulani ambayo tukiona kinatembea, lakini ikaja na audio plus video and then ikaachia tu yale boom.
Straight up. Na ime blow up.
Yes.
Imekuwa ni kubwa sana.
Yeah, na hii ni baada ya kuachia ile albamu yake, I mean EP yake ile.
EP yake. Yeah, EP ilikuwa na kila ngoma ili trend.
Yes, ndo amekuja.
Yaani kila hivi unajua kipindi kile ulikuwa ukienda kwenye clubs.
Ukigusa ili dude limo. Mm.
Ukienda kwenye clubs ama sehemu ambazo unapata vinywaji nini umechill, ni Mbosso tu.
Mm.
Mbosso, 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 Mbosso.
Ah, shetani amepita.
Ah, ilikuwa ni time yake nzuri sana. Na nimefurahishwa pia baada ya kuona comeback imekuwa pia ni the same kwa sababu anaonekana yuko pale wa moto.
Yeah. Yeah.
Alichonifurahisha pia kama unaona kwenye hiyo video ameonyesha uzalendo sana.
Mhm. Mm.
Hivi unajua hizi picha za
Mm.
missing zinakuwaga zimeandikwa Kiingereza la pale.
Wanted. Yeah, amepotea.
Amepotea. Sasa ameandika amepotea. Hivi imekuwa kali sana.
Yeah.
Idea kwenda kusambaza vipeperushi kwa watu kwamba jamani nimemuona huyu mshikaji.
Yeah, amepotea.
Mimi mwanzoni tu nikajua straight huyu mshikaji atakuwa anamaanisha kimuziki.
Mm. Yeah.
Like watu labda wamemuongelea sana kuhusiana, amekaa kimya baada ya ile EP yake, ameamua kuja na comeback hii, lakini imekuwa ni very good.
Mm. Mm.
Kitu kingine ambacho kimenifurahisha kuhusiana na hii video kwa upande wangu ni hii familia ilipoenda kwa mganga, kwamba walikuwa serious, yaani kijana haonekani bwana.
Mm. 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 Familia zetu za Kiswahili babu.
Kijana
Familia zetu za Kiswahili kwa kitu kidogo tu nahisi huyu katakwa kalogo, huyu katekwa, huyu kafanya kitu gani, something like that.
simeshatoa vipeperushi jamani, tuachieni sasa jeshi la polisi tufanye kazi yetu, lakini wakaona hapana.
Alafu kitu kilichonifurahisha pia, yani unaona hii tafutwa yote ni mshikaji tu hajaonekana wiki.
Yeah. Alafu sio kwamba yani yeye mwenyewe kalazimishwa kazama, yani kwamba sio kwamba eti amepotea ameshikwa amefanyeje, no, ni yeye mwenyewe kaamua kwenda chimboni kwanza kuchill, anapata vitu vitamu.
Mm. Yeah. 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 Me, to be honest, Lily CK, my favorite artist ukiachana na Diamondplatnumz kutoka katika label ya WCB always ni Mbosso.
Yeah.
Yani yes, Mbosso Khan, kwa sababu unajua mimi napenda nyimbo za Kihindi and then ana Uhindi fulani afu akajiongeza na Khan.
Mbosso Khan.
So sijui unanielewa, sijui unanielewa.
Nakuelewa, nakuelewa hapo vizuri.
Yeah, so I just love the story. Alafu Mbosso pia ni mtu ambaye ana namna nyingi ya kukuambia nakupenda bila kutumia neno nakupenda.
Hicho ndo kitu ambacho wanaume wengi sasa.
Sijui yani ndo anapotuchanganya.
Wanaume wengi tunafeli. Yaani kitu ambacho wanaume wengi, nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja wa mapenzi. Unajua mimi sometimes nikikaaga napendaga kuongea na wale watu ambao no, yani obvious naongea kitu kilicho sahihi.
Tujaze tena blaza. Okay.
Napenda kuongea na wale watu ambao they know love, yani wamekaa sehemu ambazo mapenzi ndo yametokea, unajua.
Mm.
Alafu sio tu yule mtu ambaye amekaa sehemu ambayo mapenzi yametokea, anayajua mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile namna ambayo kuna kama 3 weeks back kuna msichana nilikuwa nammendea, akaniambia unajua wanaume wa sasa hivi tunafeli sana na tunaonyesha feelings kwa wanawake, wanahisi tunawadanganya kwa sababu tunawaambia vitu straight ambacho wanavisikia kila siku.
Mm. Yeah.
Yaani sasa hivi imefikia hatua ukimwambia mwanamke nakupenda ashtuki. Right? For real. Muone unaweza kaza hivi.
Yeah. Kwa sababu ukimwambia sasa hivi mwanamke nakupenda is like umemwambia mambo vipi mzima.
Niko mwanamke hapa, hebu niambie for real. Yani nakupenda. Then what? Unataka nini?
Okay. Mm.
Lakini kuna vile vitu ambavyo unamuonyesha first. Yaani kwamba yeye mwenyewe ndo anahisi kwamba Kuna nini?
Yeah.
Mbona unafanya yote haya ambayo mimi sifanyiwi na mtu yoyote?
I think wanaume, labda niongee mimi kwenye kikao chetu cha wanawake mara mwisho tulichokizungumza.
Yeah. Ehe. Ehe.
Tumegundua kwamba mwanamume
Yeah.
sio mtu wa, yani usiamini maneno ya mwanaume, amini vitendo vyake.
For real, ndo nilichozungumzia hapa.
Yani vitendo vyake it speak a thousand years.
Nakupenda ipungue au ni? Oya, nakupenda.
Oh, yani mitonyo itembee mjini.
Ikiwezekana tuikate, cut out. Cut. Mtoto kwanza anza caring, simu zio nyingi, umekula, sio tu umekula. Sijala, haya, ile umekula?
Na kutumia hela.
Sijala. Kwa nini? Unajua mwanamke hawezi kukwambia straight sina hela, wachache sana wanasema. Anaweza kukwambia tu niko tight sijui nini nini. Lakini as mwanaume unajua kabisa pale pale go kishujaa kwamba unataka kula nini.
Oh,
Ukisikia tu nimetamani chips kuku, ujue mzee sio kwamba hajala hana muda, ni kwamba michuzi anataka utume michuzi. Kwa hiyo straight sema hebu angalia hapo, kama unaona uvivu kufuata basi hata request.
Yeah. Okay, fine. Lakini kitu kingine Lil TK, Mbosso hajapotea potea tu.
Sasa hivi kila kitu yenyewe request. Yeah.
Katekwa na lishangazi.
Ate straight from Tanga. Sio tu shangazi, straight from Tanga.
Oya, lishangazi.
Oya. Hii scene, unajua hii scene ya anaogeshwa kwenye dishi. Hapo hapo ndo kuja kuweka wazi kwamba niko wapi sasa hapo. Kama ile kazuma watu kwamba nimezama.
Yote 9 10, kuna hiyo scene hapo utaona jinsi anavyoogeshwa. I mean, ningeplay kidogo. Umeona hapo anavyoogeshwa, anavyojichekesha chekesha. Umeona? Yaani kama vile mtoto fulani hivi. Sijui unanielewa. Cheki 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 hadi anavyo.
Mbosso bana, akabebwa pia, kapelekwa kuvalishwa.
Yes, kabebo. So, yani oya.
Hivi subiri niulize. Unajua haya mapenzi tunaweza tukahisi anaongelea ni kitu ambacho labda tu ni for fun. Unajua haya mapenzi yapo.
Ila kwa wachache sana yani.
Wachache, yani shida ndo hapo sasa ni kwamba ni wachache.
Yani sasa ikitokea hivi, unajua ikoje?
Yeah.
Mwanamke kakupenda wewe sana alafu mwanamke ana uwezo. That's how it is. Yani ukute yes, kwa sababu huyu dada ni lishangazi.
Kimjini mjini. Hii vijijini ipo, yeah. Yeah.
Sijui unanielewa, ni mashangingi lishangazi. Eh? Kwa hiyo lishangazi ameshapitia vitu vingi, anajua jinsi ya kumhandle mwanaume, yani anajua kila kitu.
Alafu ameona option yake sahihi ni vijana. Kwa hiyo amemtafuta kijana yake mmoja akampoteza kwanza. Mbosso kazama. Alafu alichonifurahisha huyu mwanamke ni kwamba hata Mbosso akipigiwa simu anamwangalia, unaongea.
Emwacha.
Mbosso anakubali, sawa basi chukua simu.
Anafika anaangalia mpira, namalizia kuangalia dakika 0, kanga inafunguliwa. Oya.
Oya. Oya, watu hivi vitu vipo.
Yeah.
Kimjini mjini tunaita mashuga mami.
Have you ever been through that?
Kwa upande wangu nisiseme uongo. Sema nilikimbia. Yeah, nilikimbia. Unajua inafikia hatua unaona sasa
How it was, just to keep to a little bit story about it.
short story ni kwamba kuna kipindi nafika unajua sasa mbona kama mimi napoteza ujana wangu, yaani mbona si experience maisha ya ujana. Unajua ujana ni nini?
Okay.
Ujana ni kwamba when it times unataka ku have fun na washikaji, you go out, unajua. Na ukienda out pale unaweza ukawa hauna mpenzi lakini wakaja washikaji zako wa kike, unajua ile mkicheza hivi, unajua kuna kitu wa bongo tunasahau kwamba sio kila unayecheza naye ni mpenzi wako jamani.
Okay, wengine marafiki.
Yes, unaweza ukaenda tu let's go club, unaenda na binti rafiki yako mnacheza nini.
Okay.
Sasa ile ukiwa na watu kama hao sawa. So Mbosso ameonyesha
Ilikuwaje mwanangu? Mbona ukamwacha alishangaza?
ni kwamba unaweza ukawa unapata
So umepitia mengi.
unaweza ukapata unachokihitaji lakini ukajikuta hauenjoy ujana.
Okay.
Ni kwamba you want to go out, huwezi kwenda out.
Yeah.
Unataka labda ukutane na rafiki yako wa kike. Mimi nikiwa na mpenzi wangu obvious sasa hivi nakutana na rafiki yangu wa kike yote na anafahamu kwamba she's my friend.
Okay.
And like mimi kwangu msichana wa kike anakuja tu. Yaani I mean rafiki yangu wa kike anakuja na mpenzi wangu anajua kabisa they're just friends, unajua. Like njoo tuangalie movie. Naweza nikaa na crew yangu pale wakina Vigax wanakuja, anakuja rafiki yangu mwingine labda Naomi, unajua tunakaa pale as friends.
Okay.
Tuache ile perception ya kwamba kila rafiki wa kike unatakiwa utembee naye.